Simdharau chatu.
Bwana nini fagia peleka huko?
Takukata kofi wewe inakupa banzi.
Mkata kofia nini? Nenda huko.
Hivi unajua mshu unanilifaza ngoja bro, ngoja nikwambie kitu. Unajua huyu sister nishamchoka kwa ukweli. Mimi lazima niseme ukweli. Na tunapoelekea kunaonekana kabisa kuna kila dalili ya huyu akataka kuja kututapeli mali.
Kwa nini?
Mshua hali yake hii, mshua sio anapona, mshua huyu anakufa. Mimi kabisa namuona mshua huyu.
Anakufa unamwombea wewe baba.
Huyu anakufa. Na mimi hapa ndo naona kabisa anakabidhiwa mirasi. Na mimi hapa naomba bora
Ah.
Anakabidhiwa nani mrasi?
nigawe. Ni bora nigawe. Sikiliza bro.
Ngoja subiri kwanza. Alafu kwa nini mnagombana?
Sasa yeye anafagia, mimi nimekaa hapa anafagia na kuja kuleta mauchafu huku maana yake nini?
Dada, hivi ukiolewa unadhani hapa kero si inatoka?
Nani kero?
Yaani wewe jaribu tu kuolewa.
Huyu hayupo kwanza.
Kwa hiyo wewe huyu na huyu nyewe lenu mmoja kumbe kunionea mimi.
Sio
Sisi
Sasa
kukuonea.
tunakaa nje ya vibanda.
namwambia baba, namwambia baba.
Sasa umwambie nini? Sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu bro,
Taona.
Eh.
sikiliza. Sikiliza. Unaona kile kibanda kile cha mwisho kule kile kijaisha kile.
Ndio.
Kile mimi nimempa huyu. Kabisa kabisa mimi nagawa mirasi.
Kipi kile kibanda?
Kile kule cha mwisho kile.
Acha kumpendelea wewe, mtoto wa kike hana chake kwa baba.
Ah, wewe sasa mimi nataka niweke karibu kwa sababu mimi ngoja niseme ule ukweli. Nyumba hii mimi nataka nipangishe. Baba akishakufa hii mimi napangisha. Hii nitakaa mwenyewe na nitakuwa na mke wangu. Ila wewe hapo ukikaa kule na wewe akikaa kule, mnaweza mkaombana chumvi. Mimi kipindi hicho sitaki huku vurugu, yani sitaki makelele. Tuko kama tunaelewana?
Huyo hamnazo eh?
Yaani wewe sisi ukatukalisha kwenye vibanda kule, wewe uje uchukue nyumba hii kubwa.
Ah.
Hapa kitaeleweka kama wote tunakaa humu ndani tunakaa.
Sasa wewe si
Wewe nini?
Hivi mnajua taratibu wa ulisi? Yaani ulisi kwanza au mirathi? Topu wa kwanza Kasenyenda ndo nipo hapa.
sasa
Ndo maana mimi nilikuwa nasema ungenisikiliza.
Mshangao anaongea ongea.
Huyu si mtoto wa kike. Lile banda la kuku lile tunamkabidhi.
Sio baya.
Asubiri, hebu nisikilize sasa.
Sawa, sawa.
Wewe baba si alikuwa na miti miwili kule.
Sawa, Unachukua wewe, unachukua wewe.
Miti miwili kule pembeni. Ile ya kwako. Asubiri nisikilize. Ile miti miwili ya kwako. Ili eneo hili la kwangu Kasenyenda.
Sasa mimi hapa mimi ukinipa miti mimi hapo nitakuwa nimewazidi kwa sababu gani? Mimi hapa nitachukua hii hapa nyumba, ndio maana ile pale miti kama mnagawana gawaneni nyinyi.
Nyumba yangu hii.
Sasa nyumba inakuwaje vipi ya kwako wakati wewe ndo mkubwa mkubwa sana unajitafutia? Mimi nyumba ni ya kwangu.
Dada akaolewa ili tufanye umekosa mirathi.
Nani akaolewe?
Yaani wewe
Mimi hapa siolewi. Nakaa hapa hapa na hii nyumba kubwa mimi naishi. Huko kwenye si mabanda ya kuku, si mabanda ya bata, mtaenda kukaa nyie. Nyie wanaume mnatakiwa mkatafute viwanja vyenu kule, maisha yenu kule na wake zenu.
sisi hatukutaki.
Hapa nyumbani mnatakiwa mtoke.
Wewe hatukutaki. Yaani wewe mbona tulazimisha?
Wewe ndo baba.
Kwanza huyu sio mtu ndugu yetu huyu, mimi nishamuona.
Wewe
Wewe mimi nishaona kwa sababu
Ila wewe ndio sio ndugu yetu.
mimi sio ndugu yenu vipi bwana?
Jiti wewe, sisi vibonge.
Mimi sina kama baba yangu, mimi sina kama baba yangu.
Nani?
Ngoja aje mshua hapa. Mshua mimi nasema ule kweli, mshua yule pale akifa hapa mimi kwangu.
Wewe. Umemwona baba alivyokuwa saizi anaumwa anateseka amekuwa mwembamba.
Hapa mimi kwangu.
Wewe?
Mimi hapa kwangu. Tena msinisumbue kama ndio hapa mpate chochote.
Mwangalie. Hauna hata kipara kama baba.
Ampate chochote hapa mimi nasema.
Hauna hata kipara kama baba.
Tutaona sawa kama mtapata kitu nyinyi.
Hebu sikia, sikia nikwambie kitu kimoja.
Amwambii chochote. Mshua akifa hapa kwangu.
Sikia, sikia nikwambie. Mimi ndo top. Mimi ndo top.
We kama top.
Mimi ndo top. Oya, oya nisikilizeni, mimi nitagawa mirasi mapema.
Top top. Mimi bora mshua wewe umekuja. Bora mshua amekuja. Mshua huyu hapa amekuja. Mshua nisikilize, mimi nishagawa mirasi.
Kuna mtu anaongea kwa ujasiri kwamba hapa ni nyumbani kwake.
Ndiyo mimi.
Mimi hapa kwangu hapa ukishakufa, yani wewe ukishakufa mimi kwangu hapa.
hata mimi.
Wewe si unakaribia kufa?
Mimi sinaitwa Kasenyenda Senga.
Mmechanganyikana.
Ah, si unakufa wewe mzee sasa hivi ushakaribia kufa, ukifa hapa.
Nasema hivi, anayejua nitakufa sifi nini ni Mungu mwenyewe.
Ah, sasa mzee utakuwa unabishana
Hapana.
Umesikia?
Mzee unashinda kitandani.
na nili na hali yangu.
Ujana sijui ndio utachelewa kufa.
Mzee atatuchelewesha.
Unaweza ukatangulia wewe.
Gawa mirasi, wewe si ndo top.
Tumeelewana?
Sawa, wewe unataka kule, unataka kule ni mimi.
Tunaelewana? Hapo sasa hamna mtu wa kulisi hapa.
Mwambie huyo aolewe sasa.
Wote hapa hamna mtu wa kulisi.
Nyinyi hapa hamna mtu wa kulisi, nibaki hapa peke yangu. Mshua kashatoa.
Kwa hiyo baba analisi nani?
Mimi hapa. Mimi.
Hapa ni mji wangu mimi.
Si ukishakufa mimi hapa, mimi ndo nalisi, mimi hapa.
Ukifa
Hapa ni mji wangu mimi.
Lakini ukisha
Huyu ana kwake, wewe unatakiwa kuwa na kwako, wewe unatakiwa na kwako.
Si ndo hapa? Si ndo hapa faza?
Pumbavu.
Hapa ndo hapa kwangu mimi.
Mnataka mtoane roho, mambo ya kijinga tu. Kuhangaika nyinyi ili mpate hizi mahali, mnaona nini?
Nini wakati hapa mimi ndo kwangu? Ni wewe si muondoke. Sasa mshua wewe na mshua wewe unanionea.
Toaneni toaneni macho.
baki na matatizo yako. Ndio maana wote wembamba.
Pumbavu.
Ndio maana ulizaliwa mwembamba, lishe una unakula kila siku.
Kama baba yangu, kama baba yangu, kama baba yangu.
Niangalia haya kaba sasa sura ile.
Kama baba yangu. Sasa mshua sikiliza. Katika ule kweli hao watu washaondoka. Wewe cha kufanya mimi ngoja nikuletee karatasi ndani nini?
Kwenda zako.
Si unaniandikisha.
Sitaki.
Sasa mshua vipi?
Sitaki, hapa ni mali yangu.
Sasa Ukisha kuja kufa utatusababisha matatizo. Sogea mimi nikakuletea karatasi tuandikie bwana.
Nasema hapa ni mali yangu.
Sasa hapo Kigoma mshua unakaribia kufa bwana.
Ukitangulia kufa wewe.
Mimi siwezi kufa wewe, mtu nini kijana anakufa mzee, sogea bwana.
Kwa sababu wewe mdogo wake na Mungu.
Sasa wewe unakaribia kufa afu unakuwa mbichi, utakuja kusababisha matatizo, wale watanisumbua mimi, watanisumbua wale mshua bwana. Wale watanisumbua wale mimi mshua.
Ndio mnafanya ujinga huko, mnafanya ujinga ambao hauna utamana, unapigia mahesabu ya mali ya baba yako. Sasa hapa hakuna nelisi.
Mimi mshua mimi nibakia peke yangu hapo, kumbuka mimi mtoto wa mwisho.
Hakuna nelisi hapa.
Shua mndani unajua utahama. Utahama.
Chuna hamna lana. Chuna hamna lana, si ndio? Umeshanizoea eti. Umeshanizoea. Mimi nitahama mimi.
Ah, tulia mshua, tulia, siangalii mshua.
Nitahama mimi.
Siangalii mimi. Shua kwani wewe unakaribia kufa lakini unakuwa mbichi katika vitu vidogo vidogo kama hivi kiwanda hiki bwana.
Kelele huko shua
Naenda kukitafutia mteja hiki.
Pumbavu.